Anytime unachukua uhai wa mtu, unasikianga ni kama inakuingia, alafu ina create queue, ni kama you are thirsty for something, yeah?
Ah.
Yeah, it's like, when is the next mission?
Mm.
Juu unapatanga hata zingine stories zenye mnachapa ni venye mliua, si ati venye mli escape, unaona?
Mm-hmm.
Because hiyo ku escape ground nasikiaga, ah, hii kitu ingeendelea kidogo tungewamaliza.
Hello, everybody. Thank you so much for another beautiful afternoon. We are coming live with one of the biggest content creators. Ninafurahia sana kufanya content na yeye, na as you can see we have Truth Watchdog here na mutafurahia. Truth Watchdog has come from far and the content is doing is very extraordinary as compared to the content we are used to because yake ni kuexpose uovu na kufanya Wakenya wabadilike. Truth Watchdog, how are you?
I'm good, mami. How are you?
I'm very fine, thank you so much. Leo, I'm so happy to interview you today. Yani ukajua venye nasikia I'm so happy. Habari ya leo?
Leo uko fiti, inakubalika.
So I want Nani, I want you to tell us about your story because according to how I know you, you were an ex-military.
Yes, I've been in the military. I have served this country for some years. And I thank God for that period of mine which I served as an officer KDF. Na along kazi unajua kuna risk zake na huwa una sign hizo vitu. I mean, before, prior to knowing what you're going to do, there are papers you need to sign. There is that oath which you take.
Yeah.
And I took all of them and knowingly, not under any influence of anything. So nilijua ugumu wa kazi na risk za kazi pia. But kujua sio kuexpect, ni tofauti. So ndio unajua unaweza kufa, unajua unaweza kuwa accident ama some dangers, but at the same time you never know that this could happen to you until now you are in the field. So it happened so many times to so many of we call each other crew. Ukisikia wasee wanaitana crew, ujue those two are either in the field together or they were in the field, or one is in the field and the other one is maybe outside, but we call each other crew to show like support of one another, moral support, brotherhood, and men and women in arms. So it happened to me, but after escaping a lot of them, because tulikuwa naenda mission, unapata kakitu kamefanyika mahali, wengine wamebaki nyuma, mimi nimeponea, wengine wamebaki nyuma, naponea, naponea, but huwezi ponea daily, ni time yako tu inaijafika.
It's very true. Yeah.
So wakati time yangu ilifika, there was too much blood. Many, many, many were left behind. Many were left without body parts.
Oh.
And unajua kitu yenye watu wajaijua ni venye military personnels ama officer wezi kuja kuongea tio gava inadanganya tumepoteza watu 30, inasema tumepoteza watu 10, because also hiyo inapatia enemy edge ya kuonyesha hawa wase ni weaklings, hawa hawajajipanga. So utasikia maybe watu watatu wamekufa, but reality inakuwaga namba kubwa, unaona? So hiyo time ikihappen, ilihappen vibaya. Like I think we were sold out. Up to date, I'm not convinced it was just well, but I think it was well programmed, set, and we found ourselves in the wrong place, especially where we were wanted to be. So it happened hivo, and I lost many of my crew members, but I survived. And kusurvive si kusurvive nikiwa sawa, sababu there are things we do, there are things we see, and there are things we are forced to do.
Yeah. You are traumatized.
So you yes, you find akili hayuko sawa. Naona ni kaa tu ama boys sasa, ama boys wa crime, but yako sasa ni crime yenye iko funded.
Yeah.
Yours is a funded crime, and if you don't do that crime, your country might be at risk.
Yeah.
So ours is licensed crime. Actually, that's what I would do. I would say, because si wase wote wamemanage pia, hata venye nabonga hivi, mi mtu ameni encourage ni for example ni Fred Obachi Machoka.
Yeah.
He was a retired general.
Yeah.
So wakati niliona nabonga hivi, it took me time, like 5 years, to come to terms like, bro, una job, bro, wewe ulikuwa chizi, because nilikuwa nimechizi for real. Like the first 3 years hata sikuwa najitambua.
And how did you overcome that?
I think lots of therapies and True friend, I say true friend who is my father, because my dad has also served.
Yeah.
He was a marine. So tulikuwa na kunywa naye kwanza pesa ya kwanza venye tulipewa, because mi sikufukuzwa ati juu ati injury ni serious. Nilifukuzwa juu ya mental problems.
Yeah.
Nilikuwa nafika mahali na fear tu, naanza kuona ni kama tuko under attack, na cheki ni kama hawa wenye tunaongea nao kwa ofisi wanataka kunimurder. So because nilikuwa nimeambiwa naweza kaa kwa kambi, but over sudden hizo reactions zinakam tena na tena, because you can imagine mlikuwa watu kama 24, 27, mnarudi watu wawili ama watu watatu. That's not good, yeah.
Does it mean you were that perfect in the field?
People say I was perfect. I don't know. But you know, you don't judge yourself. The only thing I know that I was a good sniper.
Yeah.
Because there is that mashindano. Okay, ni kama si mashindano lakini ni kuonyeshana tu uwezo wenyu. Nyinyi na US mko aje?
Yeah.
Kuna hiyo, I don't know how to call that program. Ni kama tu exchange program. So there is that kuonyeshana, this one is a sharpshooter, this one is a... So I was good. Up to date, a few of my friends who knows me chini ya maji waniambianga, "Bro, hakuna msee ashai break record yako."
Wow.
But hiyo record haimaanishangi ni record ya kupima kuku, hiyo ni binadamu, unaona? So I think kama ni kubreak record, mimi sioni kama ina make sense sana, because una breaking record na skull ya msee. Every sniper knows that you can only break a skull and make a record, and the far the better.
Yeah.
So at the end of the day, they call me that, but I don't really want to identify myself with what I used to do, because at the end of the day haikuangi ni kazi ya gava, inakuanga ni wewe.
Yeah.
Now when that individualism hits in, that's why now sasa unaanza kuona mashetani, unaanza kufeel kuna vitu zenye uko unafaa kufanya, kuna vitu ungefanya hivi differently, but all that is just a blame game. It has happened, it has happened. And kuna ile pia mabeshte zako wakidedi, una feeling ni kama ungewaokolea, kuna kitu ungefanya, unajua. Alafu funny enough, before an accident appears, kuna one or two people talk about something like tungetilia maanani, by the way ingefanyika hivi. So when it happens, like you were part of mwenye alisikia, tungefanya tofauti, inge happen hivi, unapatanga unajiblame pia, like ah no, and you find that this was my closest friend.
Yeah. Yeah.
Because kwa army, acha nikwambie, hakuna place mtu find identity yake ndani ya mtu mwenzake. Kama tuseme kama sasa wewe na wewe sisi ni marksman, inamaanisha maybe tunachunga perimeter fulani. So tukiwa na wewe, unaweza nichapia mpaka story ya bwanako, kila kitu, mimi nichapia wife wangu.
Yeah.
Yani hakuna kitu yenye msee anaweza niuliza kuhusu niseme maybe, maybe not.
Yeah.
No, najua 100%, because hiyo danger inatubringing close to death.
Yes. Yeah.
But now since we are not dead, it brings us together like very close friends.
Yes. Yeah.
So ukipoteza msee kama huyo, unajua ni ngumu tena uende ufunguke kwa msee mwingine venye mmekuwa wajinga hiyo upuzi yenyu wawili.
Yeah. Yeah.
So it really eats into one. That's why unapata, for example, an officer, hata mapolisi tu hawa, unapata jamaa amecome home akamurder familia na akajituma, unaona?
Yeah.
Because you guys don't know what really goes on there. It's different. Unaweza pata bosi wako, msee mwenye mnasikizana vizuri, jamaa hajafanya makosa, lakini juu maybe ya tribal ama wivu, bosi wako anaachishwa kazi immediately, pa msee mwingine analetwa, unasikia watu wawili wako laid off kwa makosa hakuna. So kuna vitu kaa hizo zina happen, na unapata mwanaume anasema, "Eh, hakuna."
Yeah. Eh.
Ama unapata kuna case pia ishai happen nikiwa kwa kikosi, tulikuwa tunasumbuliwa sana kama group, okay? So huyu jamaa alikuja, kulikuwa na mageneral hapo. Mi niliponea nilikuwa kwa choo. Hii story by the way sijaisema. So huyu jamaa kuona venye tunateswa wote, si ati hata ati ni mkubwa anatesa majuniors, sisi wote tu tuko under the same pressure. Huyu jamaa alienda kalod, akakam, alifyatua kila msee kwa room na akajifyatua. Reason being, hataki aende ache mabeshte zake akiteseka. Na mimi ningekuwa kwa room pia ningekula, unaona? So mimi nilikam tu nikapata ni kubaya kila msee. So ku make call wasana come through, anapata tulikuwa nafikiria wamefagiana, kumbe ni mtu mmoja amefagia kila mtu na akajichapa ya mwisho. So kuna ile togetherness ya majeo mapolisi, msezi elewa. Nyinyi tu nje ndio mnaweza kuwa easy to judge or point fingers, ah, mapolisi ni wezi, mapolisi wanajiuanga na mabibi. It doesn't happen that easy. It is not easy.
Ni shida imekuwa for a long time.
It has been there na ina grow. Unajua sasa kama mwanaume, imagine, yeah? Kama mwanaume anaenda kuambia maybe wife wako, "Boss, mi ana mistreat." Na unajua venye tumefunzwa, not majeusi watu wa kuongea, as in they try to, To avoid talking a lot. They just want some peace of mind. That's why utapata wengi, mtu anatokanga hivi kwa kambi ama anatoka mission, pombe yake tu polepole kidogo. Him just keep busy akingojea siku zisonge arudi job. So unapata hawana ile time ya kuongea. Then vitu zingine kwa army zenye naona ni loose ends. Wase wafundishi kumanage pesa zao, because kuna tu mission unaweza enda upate commission, unapata kitu kama mita 2, lakini sasa unajua mita 2 sio ndio umezoea kupata. The moment unapata na hujafundishwa money management, so unaona utazitumia tu, ni kama utapata zingine.
Kabisa.
Sasa uoni hata ile like unaweza enda your mission, in the process ya kupata ingine upigwe ridhe. So utarudi na pesa gani? Hakuna. Unaona, hata ukirudi nayo ni nini nitapewa? Ni maybe familia, and maybe pia familia ichezwe hapo katikati. Corruption iko kila mahali. So you see, so hiyo ndio kitu napata pia hizo loose ends sisi kama maboys, because me, I was young and I was that hot blood, hot tempered person. Nikitaka nikienda mission, kama sijaangusha, tuseme kama sijafanyia charities vichwa kama 10 hivi, kwa nasikia ni kama nimefail, kama sijafanya kitu. So you just want more and more, more and more, more and more. You're not trained like hey, hata kama ni adui, have some remorse. Remember hii ni maisha, juu kuna vitu zingine unaweza tu disarm, unaona? Lakini mi nilikuwa napenda take them off, yeah, because my family was my crew, na anything, hata ukuwe mtu hii, bora tu nijue tuwe possibly unaweza leta harm kwa my family, awezi kuwa na kuweka. But hizo vitu zilini haunt mi peke yangu to date, huwa zinani haunt. But I thank God kwa wale wasee wali come through. Ile crew bado imenikeep. Najua wasee inakuwaga funny kwa jeshi na kwa polisi. Hata ofisa wote mwenye ako kwa service nimwambie, wakati unapatwa na shida, ase ujitenga kama maji na mafuta kabisa. Hata ujui, manzi, si tuko kimoja, bro. Like naweza kuwa nimemess, but that doesn't mean nimesema umemess. Huwa wanajitenga sana, unabaki solo. Sasa pia watu kukutenga, unapata ina lead to suicides, yeah? Ama unachekiwa, si tuseme tuko nachukuanga kahongo pamoja, alafu mi nimepatikana kuba, unajua weka beshte yangu inafaa pia unipatie ile moral support, uniambie, "Hey bro, wewe umecheza mbaya, lakini sasa tutajipanga hivi na hivi, cheki hivi enda kusort out." Unaona, kama ukisimamishwa job, tunaweza seti kabiarasha, mi ndo nakujenga yangu. Lakini wanatakanga kujitenga kabisa. Saa zingine hata wanafanya uonekane mbaya kabisa to clean their mess. So kitu kaa hiyo unafanya ofisa anasema tu, "Ah, hapa easy ni easy, piga ridhe ama yani jiangamize tu na familia yako," because at the end of the day ukipatikana seme na crime kaa hiyo, hii corruption, kuchukua tudo hapa, upatiwangi ile pension, upatiwangi support, unachiliwanga na unakuwa yani kila kitu unachukuliwa from you. So unabaki tu ni kama empty debe hapo. Ndio maana unacheki vitu kaa hizo pia happen, and they are happening to so many. They just can't come out, but many are suffering. Yeah.
Yeah, that's an inspiring story. Now, do you need to be on drugs to do that job? Because for real, it's really traumatizing to go through that.
Some of us is not even drugs, it is the blood. It's not the drugs. Wacha nikwambie, ni very funny. Anytime unachukua uhai wa mtu, unasikianga ni kama inakuingia, alafu ina create queue, ni kama you are thirsty for something, yeah? Yeah, it's like, when is the next mission? Juu unapatanga hata zingine stori zenye mnachapa ni venye mliua, si ati venye mli escape, unaona? Because hiyo ku escape ground nasikiaga, ah, hii kitu ingeendelea kidogo tungewamaliza. Mko tu nako kamori fulani ka ujinga. But most of the time utapata kuna wenye wanatumia, tuwezi kataa, kuna wenye wanatumia, kuna wenye wanajimotivate nazo, na kuna wenye pia wana face mashetani. So hiyo mashetani yao wanatumia madrugs. Even me, I was on drugs, siwezi danganya, but not that for me to execute. No, I was on drugs because I used to feel now I can talk to people, because nilikuwaga msee mwenye anataka privacy kabisa.
Anataka kukaa ametulia.
Yes, but nikigongwa kwa kitu, akili narudi fiti, naweza bonga na wasee, naweza wachekesha, naweza wapikia. By the way, I'm a very good cook. Nawapikia food vi smart. That is when I'm on my things. But bila hizo, nyi mkitaka kudish sawa, mkitaka msidish sawa, taka tu kona yangu, because there is a lot that goes on, but sio lazima.
Sio lazima ukuwe under influence. Alafu nikuuliza nini, Truth Watchdog, because mimi kwa kujua nilikujua through this channel. How did you come up with such a nice, nice content?
Oh, Truth Watchdog. Okay, Truth Watchdog was funny.
After job or when was that?
No, it was not after the job. After job, okay, before mkamjue Truth Watchdog, mjue kuna 5 years zenye alikuwa amejificha kabisa.
Yeah, after.
No connection with the public.
Yeah.
Hata familia.
Yeah.
I was just with my dad. Then ndio babangu akaanza kutafuta tule tu favors. Akapatana na mafadha, akamwambia, ni aje huyu kijana anaweza rudi college, maybe akafanya anything to do with psychology, ajisaidie na side wengine. So I became a teacher after college pale inaitwa Robate College, kafanya hapo my diploma 3. Kamaliza nikakuja kufunza funza kidogo. Then kufunza was not my thing anyway. But again, niliambiwa I was one of the best teachers. I don't know how things happen. But nilitoka anyway. So mi nikasema sioni kama hii ni call yangu ya ukweli. Juu I'm still in denial. I'm supposed to be there on top.
Yeah.
Ule mzito.
Yeah.
Saa hii kukaa na watoi ni kufanya nini? Haikuwa inaniletea. So ndio nikatoka tu. But respectively tukasimamishwa kazi 2019, 2018 hapo.
Yeah.
Ndio nikaanza kuweka kuku, then kufuga kuku again. I talked to a few people, nikaambia nataka kufanya kuweka ufugaji, lakini pia nataka kujua madawa ya hizi kuku. So I went pale Kabete, pia nikafanya veterinary 3 years.
Yeah.
Nikarudi, nikaanza kuongeza tu studies zangu online pole pole. So that's what I was doing. Alafu kuna day nilikuwa nimeitishwa dawa ya kuku because I do make my own medicines and organic medicines. Now these organic medicines are purposely for chicken. Okay?
Oh, I thought they were for humans too.
Humans, maybe I source them elsewhere and then I sell them.
Okay. Oh, yeah.
But mind-wise, sijaiva huko. Lakini za kuku nayo ni 100%. Because for example, ukiangalia dawa ya kuku, tunaweza kuwa na kitu kama Amprolium.
Yeah.
Amprolium ni dawa ya kuku ya kuhara damu, inaitwa coccidiosis. So hii coccidiosis ukiangalia the elements zenye ziko kwa Amprolium as a medicine itself, synthetic one, ukiangalia the exact elements zinapatikana kwa meshege, these are Bidens pilosa, unazipata ziko kwa bitter leaves. So ukimix the two, then you serve to the bird, unapata bird ina heal much more quicker na ina side effect kama kusimama kutaga mayai, kuku anaendelea kutaga na unaweza mchinja hapo. But using Amprolium, you'll have to be very careful because inafaa kuwa na withdrawal period maybe 3 days, 4 days, but unaona hiyo ni hasara kwa mkulima.
Unajua mi nimetakanga kufunga kuku kabisa all my life. Nimependa because kuku nao napenda, but kitu ni discourage. Mi nimeona mtu anafuga zinakufa zote at the same time. So if you can treat them, you are far much better.
Yeah, it's just basic knowledge. Ni kama tu mtoto. Ni kama tu mtoto. You treat a chicken kama mtoto, itakutreat kama mama, itakurespect, itakuletea faida. Yeah, so kama kuku unafaa kujua at this, for example, from 0 to 10 days, I call them the most dangerous stage ya either to lose them or save them. So there tunazipatia kitu inaitwa chick formula. Chick formula tunatengeneza na juices na anti-stress. Zote zinapatikana kwa fruits na herbs. Zote zinapatikana tu hapo kwa nini? Kwa mama mboga. You just mix them, you know the elements that are in there, only that they are organic, zinafaa zitumike within a certain period ama zita expire. But even after expiring, they do not have any side effects.
So do you sell them?
Yes, I do sell them. I do sell them. That is one of my hustle, my major. Actually, Truth Watchdog is just a by the way.
By the way.
I would say it's a by the way. I have been known by a by the way rather than my job. Yeah. So, Truth Watchdog will come about when I was going to deliver my medicines. Kuna client alikuwa ameniambia tukutane OTC, nikampatia madawa, mimi nikaanza kutembea town, nikasema acha niingilie hapo Afya Center, nitoke hapa hivi Archives, niteremke niende wapi? Niende pale Odeon. Hiyo tu kupiga maraundi pole pole. So nikiwa hapo Archives, kashetani kakaniambia, bro, si uende upanguzi wa viatu. Then I remembered niko na beshte zangu hapo wa Kisii.
Yeah.
Wakakuwa wananipanguzia viatu tu. So amefungua hapa kidogo tu. Then ndio nikaona mama analia hapo. So hiyo mama kulia, nikafikiria labda amepigwa kwa attacked, but again nikarealize ni wizi inaendelea.
Yeah.
That was as easy as how Truth Watchdog was born.
Yeah. So you end up to, you nini, you got up to that and you helped at the same time.
Now that is when now the previous soldier awoke.
Yeah.
Automatically you don't see a man down and you walk by.
Yeah.
You need to pull them up.
So mi nikaacha hata, yani kiatu ilikuwa bado ijafungwa. Kakimbia hapo nikaenda kushika huyo madhi, like nataka kumtoa nimuulize nini, ameanguka ama what. Ndio sasa watu wa miraba minane wakaanza kunitishia, wanataka kunigota. Nikaona ndaamka na watu hapa.
By then you are not this size.
I don't know, I was just like this. Oh, wasee wananiambia mimi ni mkubwa kwa nini? Physically, kwa kamera naonekana kadogo.
Ah, yani mtu akikuangalia hivi atakuogopa, hata wao kuwa na ule uoga hata ya
Maybe I was not this size, but it's not a okay, ingekuwa ni mtu mwingine, I think hata angepigwa teke. Because unajua pia unaangaliaga kama ukiwa mwizi unaangaliaga mtu utapiga. Lazima upime uone weather iko aje.
Yes, unless hujui kitu unafanya.
So ni tungegeuzana mbaya sana hapo.
Yeah.
Ah, niambia wewe takupiga, achana huyo mama nini anatuharibia biashara. Ndio biashara gani hiyo mama analia. Kaforce madhe nikamwamsha nikamweka kando. Niambia ameiba hapo 3,500. Mi nilifanya tu kutoa simu, kurekodi tu, cheki hii ni mbaya. Nikapost. So nilipost on Facebook. On Facebook nilikuwa na TikTok imekaa sijui almost 2 years, iko na 200 people. Kuweka TikTok, kesho yake napata niko na 17,000 followers. Watu wame comment, wame follow video. Nikaogopa. Kwanza nikazima because wasee wa military sisi tulifunzwa hii mambo na mitandao, publicity no. So sijazoea hii kitu. What I did was first to turn it off. Like sitaki kusikia kitu yoyote na ati uko mali. Funny enough, the more najaribu kufunga, the more ina spread vibaya. So kila mahali naenda, hey, Truth Watchdog, hey, TWD, hey, hizi ni nini? So mpaka nikaanza kuvaa ma Marvin, kuvaa ma glasses. Sitaki wasee wajue mimi ni nani. The more najificha, the more na get worse. Then within 4 days, for 17 million I had watched this. Yes. Ikanipatia giza na mwangaza at the same time. Because I can be arrested ama nini inaweza happen katikati ya wasee na nipelekwe mbele, mbona naanika vitu hivi.
No, rather than risking your job, you never thought you were risking your family.
Me, my family is my boys. I only have two boys. And what pushes me is I have support of the government. And I am known in government corners more than I was known when I was a soldier. Unaona? Unajua ukiwa kwa soldier utapata hata barracks kuna wasee hawajuani. Lakini saa hii sijui kuna barracks gani sijulikani. I don't know whether you can take me to any DCI office hapa Kenya na ofisa akose kunijua. Unaona? So they are also in support of most of the things that I do. There are things they sit me down. Ananiambia, "Hey, hapa umekanyaga sana. Hapa wachana na hapa. Hapa bro endelea. You have our support." Saa zingine napelekwa na nashtakiwa na watu na expose. Hivi venye wamenipeleka tu hivyo ndio natoka. Unaona? Because at the end of the day, is it real? Is it legit?
Yeah.
Ama ulikuwa unamwekelea? Kama ni ukweli, hiyo ni yao. So it is happening.
Oh. Hey, we are really inspired by the story.